Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Usiku wa Oktoba 19 kuamkia Oktoba 20 kulifanyika ugawaji wa tuzo za Tanzania Music Award 2024, tuzo ambazo zilizua malalamiko mengi kwa baadhi ya wadau wa muziki hapa nchini Tanzania na kwa baadhi ya mashabiki. Na hii ni baada ya wasanii wao pendwa kukosa hata tuzo moja kwenye vipengele ambavyo walikuwa wakiwania. Kwa mfano, kuna msanii kama Jay Melody. Huyu ni msanii wa Bongo Flava ambaye ana hiti nyingi sana kuanzia mwaka uliopita wa 2023 mpaka mwaka huu wa 2024. Jay Melody ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vizuri sana wakiwa na ngoma kubwa mtaani na kwenye digital platform mbalimbali. Lakini pia tuna msanii kama Mbosso Khan kutokea pale kwenye record label ya Wasafi Classic Baby, amini WCB, ni miongoni mwa wasanii ambao walifanya vizuri sana kwa mwaka uliopita wa 2023 mpaka this time. Mbosso Khan ni miongoni mwa wasanii ambao wanaendelea kufanya vizuri. Sasa Mbosso hakupata tuzo yoyote katika tuzo hizi za Tanzania Music Award 2024, lakini pia Jay Melody hakupata tuzo yoyote katika tuzo hizi za Tanzania Music Award 2024. Na baadhi ya mashabiki kuanza kuhoji kwa nini Jay Melody hakupata tuzo hizo ama kwa nini Mbosso hakupata tuzo hizo. Lakini kwa upande wa Mbosso, yeye amewataka mashabiki zake wasikate tamaa na waendelee kumsupport katika karia yake. Anaamini mambo mazuri yanakuja na anaamini siku moja huenda akashinda tuzo hizo. Lakini pia kipengele kingine ambacho kilizua mjadala mkubwa na malalamiko mengi kwa baadhi ya mashabiki ni kipengele cha wimbo bora wa Bongo Flava kwa mwaka uliopita wa 2023. Kipengele ambacho kilizokutanisha ngoma kama Mahaba ya kwake ALIKIBA, kulikuwa kuna ngoma kama Yatapita kwake Diamond Platnumz, lakini pia kulikuwa kuna ngoma kama Single Again ya kwake Harmonize, lakini pia kulikuwa kuna ngoma kama Baridi ya kwake Jay Melody. Hizi ni ngoma ambazo zilikuwa zinachuana katika kipengele cha wimbo bora wa Bongo Flava, ambapo Mahaba ya kwake ALIKIBA iliibuka kidedea katika tuzo za TMA 2024 katika kipengele cha wimbo bora wa Bongo Flava. Baada ya ALIKIBA kuibuka na wimbo bora wa Bongo Flava, kuna baadhi ya wasanii waliibuka na kujaji kwa nini ALIKIBA ameibuka mshindi katika kipengele hicho, na miongoni mwao ni Gigy Money. Gigy Money usiku wa kuamkia tarehe 20, I think ilikuwa ni usiku wa Oktoba 19 kuamkia Oktoba 20, yeye aliibuka kupitia ukurasa wake wa Instagram na kisha kuwahoji waandaaji wa tuzo hiyo akitaka wamjibu kwa nini ALIKIBA ameibuka mshindi katika kipengele hichi cha wimbo bora wa Bongo Flava. Yeye kwa upande wa Gigy Money alidauti kuhusu tuzo hii kwenda kwa msanii ALIKIBA. Sasa Kings Music wametujuza kwamba wimbo wa Mahaba kwake ALIKIBA umefikisha streams milioni 87 kupitia digital platform zote. Kwa mfano pale Boomplay wimbo huo umefikisha streams milioni 47.8 kupitia Boomplay, lakini pia YouTube wimbo huo umefikisha streams milioni 34, lakini pia ukienda pale Spotify wimbo huo umefikisha streams milioni 2. Tukienda pale Apple Music wimbo huo umefikisha streams 559,000. Tukienda pale Audiomack wimbo huo umefikisha streams milioni 3.18.
Lakini pia tukienda pale TikTok, wimbo huo umefikisha streams 813,000. Hizo ni namba ambazo zimetengenezwa na ngoma ya Mahaba, ngoma ambayo ndiyo wimbo bora wa Bongo Flava kwa mwaka uliopita wa 2023. Na hii ndo ngoma ambayo imeleta mjadala kwa baadhi ya mashabiki wakitaka kuhoja kwamba inawezekana vipi Mahaba ikawa ni ngoma bora Bongo Flava kuliko Single Again ya kwake Harmonize. Lakini ukisikiliza Single Again ya Harmonize is not pure Bongo Flava kama ilivyo Mahaba. Lakini kwa upande wa namba, Mahaba ina namba kubwa kuliko ngoma hizi ambazo alikuwa akishindana nazo katika hichi kipengele, nikimaanisha Yatapita kwake Diamond Platnumz. Yes, kulikuwepo kuna Honey ya kwake Zuchu, kulikuwepo kuna Single Again ya kwake Harmonize, lakini pia kulikuwa kuna Baridi ya kwake Jay Melody. Hizi ngoma kwa kila moja ukiangalia total streams kwenye digital store zote utagundua ngoma ya Mahaba ni ngoma ambayo ina namba kubwa kuliko hizi ngoma. Kwa mfano pale YouTube ukienda Yatapita kwake Diamond Platnumz imefikisha views milioni 56. Baadhi unafahamu ya kwamba Diamond Platnumz kwa upande wa YouTube ni mshikaji ambaye ametengeneza ufalme wake, so hana mpinzani kwa pale YouTube. Sasa Yatapita ina views milioni 56 pale YouTube, lakini tukienda Honey ya kwake Zuchu ina views milioni 40 pale YouTube. Lakini pia tukienda Single Again ya kwake Harmonize yenyewe ina views milioni 33 pale YouTube. Lakini pia tukienda Baridi ya kwake Jay Melody ina views kama milioni 9.8 pale YouTube ndani ya miezi 7. Lakini pia tukienda Mahaba ya kwake ALIKIBA ina views milioni 34 pale YouTube. Hizo ni namba ambazo ngoma zote ambazo zilikuwa zikichuana katika hichi kipengele ambazo zimezivuna kupitia pale YouTube. So kwa mimi binafsi ALIKIBA alideserve kushinda hii tuzo. So naamini kabisa waandaji wa tuzo hizi hawakumpendelea ALIKIBA katika hichi kipengele cha wimbo bora Bongo Flava, na hii kutokana na namba ambazo ngoma Mahaba imezivuna kupitia digital platform zote mpaka this time ni total streams milioni 87. Unatazama gani kuhusu wimbo huu wa Mahaba? Drop comment yako hapa chini katika uwanja wa comment section. Majina yangu mimi naitwa PresenterDax. Bye bye till the next time.